Mimi naitwa Tabitha Achieng, niko na miaka 24. Kwetu ni Koru. Nilikuwa nasomea Koru Girls Form 2 wakati nilipogundua kwamba niko na mimba. Baada ya yeye kupata pesa zingine za kuongezea, tuliandamana hadi huko kwa daktari siku ya Jumamosi. Na tulipofika huko, tulipata huyo daktari, akaniuliza maswali, nikamjibu. Baadaye aliniambia kwamba nipande kwa kitanda. Akatoa vyuma vingine hapo, akasafisha, akaweka, akaingiza chuma moja kwangu. Nikasikia uchungu mwingi sana. Lakini nilipokumbuka kwamba sijamaliza shuleni na kwamba wazazi wangu walikuwa na shida mingi ya kulipa fees, niliamua tu kutoa mimba ili niendelee na masomo, na nikavumilia. Baada ya dakika kidogo aliniambia kwamba mimba sasa imetolewa, imetoka. Akaniruhusu niende nyumbani na kuniambia kwamba naweza rudi baadaye nikisikia maumivu. Kwa kuwa boyfriend wangu hakuwa karibu na mimi kwa wakati huo, nilishindwa nitaambia nani shida zangu. Nikaamua baadaye kurudi kwa huyo daktari anipatie suluhisho kwa sababu nilikuwa na maumivu sana. Nilipofika kwake aliniruka, akaniambia kwamba hajawahi kuniona wala kunitibu. Akaniambia niende nitafute nani alinitibu. Kwa aibu mingi sana nilirudi shuleni nikalala huku nikisikia maumivu sana, na damu pia ilikuwa bado inanitoka.
From my work in Kenyatta Hospital as the head of the Department of Reproductive Health or Obstetric Gynecology, that we really see these things. I can validate to you that those statistics you saw are real. These things are happening. The people who are dying are the poor woman, who cannot afford. Those who can afford it are having it all the time, whenever they want. No, it can cost as much as even a million because you'll be in ICU, dialysis. Yes, so including losing death, which I don't know how you can cost losing economic loss for death. Yeah, so it can be very costly. If in the interest of doctor, again, you have to be sure there's public or private sector you're talking about. So in the public sector, it will be cost you anything less than 5,000. It's not expensive, but also it depends on trimester. If it is early trimester, it's cheap. You know, there are drugs called misoprostols. People just swallow them and insert, and then the whole thing is cleared. So it could be less than even 5,000 shillings. It could cost even as less as 1,000 shillings, especially if you use misoprostol and it's early. It's an early gestation, so it can be. The drug is only 80 bob. Misoprostol is 80 bob. So 4 tablets is enough to uterus to contract. Evacuating the uterus probably will cost you 5,000 shillings. Just evacuating the uterus, there may be some drugs to go with, but that's in the public sector. Probably might cost you another 2,000. You're talking about something like 10,000 or so if it's just straightforward, mild complication. But that can go to hundreds of thousands.
The ones who get complications, which can go beyond 5,000, the ones who get severe bleeding, and then they need transfusion, or they have sepsis, we have to give other drugs like intravenous drugs, then they overstay. Average 5 cases in a day. After every holiday, like this is September.
So from next month, we are likely to get more cases. 5 in a day, but deliveries, maybe the ratio is 1 to 2. Because in our facility here, the minimum delivery is 10, and the range of abortion is 5.
5.
So it is 1 to 2, that's like 5.